Yesu wastahili, uliacha enzi juu na mamlaka uko mbinguni, ukashuka kunikomboa. Wastahili. Uliacha enzi juu na mamlaka uko mbinguni, ukashuka kunikomboa. Wastahili. Yesu wastahili, Yesu wastahili, wastahili. Yesu wastahili, wastahili. Yesu wastahili, wastahili. Nataka kuomba na wewe sasa. Nataka kuomba na wewe sasa. Kama umesikia vyema, usilie. Yupo Yesu aliyebeba hatima ya maisha yako kiroho na kimwili, hatima ya uchumi wako, hatima ya ndoa yako, hatima ya elimu yako, hatima ya watoto wako. Yeye Yesu anayo, ameibeba. Ulielewa vyema na unasema namhitaji Yesu kwa pande zote mbili, iwe ni mizigo, matatizo yamekuandama, hujui pa kupeleka, iwe ni dhambi zimekuingia kiasi kwamba unajihurumia, hujui hatima, hujui hatima yako itakuweje. Unaona kana kwamba unakwenda kufa katika dhambi, huoni namna ya kujitoa katika huo uovu. Na kuita uje hapa mbele, uje hapa mbele, njoni hapa mbele, njoo tuombe, njoo tuombe. Yesu mwenye hatima yako anayo nafasi ya kubeba hatima zote nilizozinena, hatima ya kimwili, hatima ya kiroho. Fanya hima, fanya haraka, twende tukaombe. Haleluya. Uliacha enzi juu na mamlaka uko mbinguni, ukashuka kunikomboa. Wastahili Yesu, wastahili, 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 wastahili Yesu, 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 wastahili, wastahili. Inua mikono yako juu. Sali pamoja nami maungamo haya, sema: Bwana Yesu,
Ni mwenye midomo michafu, nami naishi kati ya wenye midomo michafu. Ndipo Bwana ukatuma kerubi, akatoa makaa ya moto, akapitisha midomoni kwa Isaya, akatakaswa. Asante Yesu kwa sababu wewe umeshinda. Uliye na hatima yangu ya kiroho, unatoa roho wako kututakasa, kutuondolea dhambi, kutuondolea uovu. Wewe unahukumu dhambi. Maisha yangu na yakabidhi kwako, Nisaidie Bwana, kusiwepo dhambi itakayoniangamiza maisha yangu ya kiroho, kusiwepo dhambi nitakayoendelea kuikumbatia, bali leo kwa msaada wako nikatengwe mbali na dhambi, nipate nguvu ya kushinda dhambi na uovu wote. Ee Yesu, nisamehe, nitakase, nifinyange, hatima yangu kiroho iwe mikononi mwako na hatima yangu iwe njema. Asante kwa sababu hatima yangu ni njema. Ee Bwana Yesu, nimekuja kwako, uliye na hatima ya maisha yangu ya kimwili, uliye na hatima ya afya yangu, ninakabidhi afya yangu kwako. Uliye na hatima njema ya afya yangu, nakabidhi afya yangu kwako. Uliye na hatima njema ya kazi yangu, ninakabidhi kazi yangu kwako. Ninakabidhi ajira yangu kwako. Uliye na hatima njema ya uchumi wangu, ninakabidhi uchumi wangu kwako. Uliye na hatima njema ya ndoa yangu, naikabidhi ndoa yangu kwako. Naikabidhi ndoa yangu kwako. Uliye na hatima njema ya ujana wangu, nakabidhi ujana wangu kwako. Uliye na hatima njema ya mambo yangu yote, elimu yangu na mipango yangu, ninakabidhi kwako mipango yangu. Nipokee Bwana, nihurumie Bwana, nipe kushinda katika vita na changamoto zote zinazokabili maisha yangu. Sasa mwambie Bwana nini kinachosumbua moyo wako. Mwambie Bwana kwa midomo yako. Wewe mwambie tu Bwana, wewe sema na Bwana. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Watu wako wamesogelea madhabahu hii asubuhi ya leo, wakiwa na mizigo yao, wakiwa wamebeba tabu zao, na wewe unajua mizigo walionayo, unazijua tabu zao. Ninawaleta kwako mwenye hatima njema kwa ajili ya watu hawa, ninawaleta kwako. Oh Bwana, kwa neno lako ulimwambia Mtume Yohana asilie, maana upo wewe uliye simba wa kabila ya Yuda. Watu wako wamelisikia neno lako, wape neema na nguvu ya kutulia mbele zako na kunyamaza na kuacha kulia. Wape neema ya kuinua macho yao kwako, ya kukutazama wewe uliye jawabu la mambo yao, uliye jawabu la mahitaji yao. Wakuone sasa, simba wa kabila ya Yuda, ulionekana umechinjwa, ulionekana umechinjwa, ulibeba dhambi zetu, ulibeba masikitiko yetu, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Natamka ukombozi, natamka uponyaji, natamka uzima, natamka amani juu ya mtu huyu, juu ya ndoa yake, juu ya elimu yake, juu ya kazi yake, juu ya mipango yake. Kila ila za shetani zimeanguka, mipango ya kuzimu haina nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninang'oa mapando yote ya adui juu ya watu wako Kristo, kila nguvu za giza, kila roho za uchawi na kila mabaya yaliyotupwa juu ya mtu huyu, ninatangaza kuyang'oa kwa jina la Yesu. Ewe uchawi ng'oka, ewe pepo ng'oka, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka roho ya udhaifu, toka roho ya ugonjwa, toka roho ya ugonjwa, toka ewe adui, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe adui, ewe adui na hila zako, pepo shetani, roho za kichawi mliotumwa kumtesa mwanamke huyu, hama kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Moto umewaka, damu ya Yesu ni moto lao, ni moto lao, ni moto uteketezao. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yesu amekuja na uwezo wa kukomboa, na uwezo wa kufungua watu wake. Na
Njema katika nyanja zote za maisha yako. Bwana akupe hatima njema.
Bwana akupe hatima njema. Bwana akupe hatima njema. Bwana akupe hatima njema. Bwana Yesu ashike maisha ya binti huyu na umkomboe katika vifungo vyote katika jina la Yesu. Pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea hatima njema, pokea hatima njema, pokea hatima njema kwa Bwana Yesu katika nyanja zote za maisha yako. Bwana akupe kuwa na hatima njema. Bwana akujalie kuwa na hatima njema. Bwana akujalie kuwa na hatima njema katika jina la Yesu. Ewe adui, ewe adui uliyemkusudia mabaya mwanamke huyu, uliyemkusudia mabaya kumharibu, saa imefika, unatakiwa kumwachia kwa jina la Yesu. Haya, toka ewe adui, umetumwa kuharibu hatima ya mtu huyu, kumharibia mipango yake, umetumwa kumharibu kiroho. Haya, saa imefika sasa, unaondoka, unaondoka, unaondoka. Haya, funguka, mwachie kwa jina la Yesu. Pokea hatima yako njema na Bwana akuinue. Bwana akupe hatima iliyo njema. Uzima wa Bwana ukamate maisha yako, nafsi yako ifunikwe na Bwana. Bwana akupe kuona hatima yako njema. Mkono wa Bwana na ukufunike, neema ya Bwana iwe nawe. Bwana akujalie kuwa na hatima njema. Mipango ya kuzimu na mapando ya adui yaliyopandwa ndani yako yakang'olewa leo. Pokea kuwa na hatima njema kiroho, kimwili na katika nyanja zote za maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea kuwa na hatima njema kwenye maisha yako mtoto.
Achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, tunakushukuru. Tunaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ikaendelee kutenda kazi.
Asante Bwana Yesu kwa sababu unamjua mtoto huyu, unajua ile mipango ya mwovu anayoileta kinyume na mapenzi yako juu ya mtoto huyu. Misheni za kipepo zimekomeshwa kwa jina la Yesu. Mtoto, nakubariki, uwe na hatima njema kimwili, kiroho na nafsi pia. Maisha yako yatunzwe na Bwana kwa jina la Yesu. Pokea hatima njema kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea hatima njema kwenye maisha yako. Hatima yako iwe mikononi mwa Bwana. Maisha yako yatunzwe na Bwana. Pokea hatima yako njema binti. Bwana yatunze maisha yako. Pokea hatima njema kwa Bwana binti. Bwana ayatunze maisha yako. Pokea hatima njema na Bwana ayatunze maisha yako. Asante Bwana Yesu. Hakuna kazi za mizimu zinazoweza kupandwa kwa watu zising'olewe. Umesema mwenyewe, kila pando asilolipanda babangu wa mbinguni litang'olewa. Ninang'oa kila nguvu za mizimu zinazotumwa kwa mtoto huyu kwa jina la Yesu. Hatima ya mtoto huyu twaikabidhi kwako Yesu. Saidia mtoto huyu awe na hatima njema kwa jina la Yesu. Bwana akujalie kuwa na hatima njema katika maisha yako. Ukatunzwe na Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akujalie kuwa na hatima njema ya maisha yako. Ndoa yako na ikabidhi mikononi mwa Bwana. Uchumi wa familia na kabidhi mikononi mwa Bwana. Watoto na wakabidhi mikononi mwa Bwana. Mungu na awajalie kuwa na hatima njema katika jina la Yesu. Pokea hatima njema kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea kuwa na hatima njema ya maisha yako. Yesu aliyekuumba, aliyekuleta katika dunia hii, akujalie kuwa na hatima njema katika maisha yako.
Hakuna ambaye yuko kwenye hatari ya kufukuzwa kazi na mwingine aliyesimamishwa kazi. Hakuna atakayefukuzwa kwa sababu hatima ya kazi ya mtu huyu iko mikononi mwako na yeye amekukimbilia wewe. Asante Yesu kwa sababu maneno ya madaktari yaliyomkatisha tamaa mtu huyu kwamba ugonjwa alionao hauponi, watu wanakufa nao,
Leo yamefutwa. Neno lako ni uzima, neno lako ni afya, likaleta uponyaji kwa watoto wako. Kila aliyehudhuria ibada hii, Bwana, ninamuita kwenye uzima na afya njema. Ponyaji wako umjilie, hatima ya uzima na afya ikaachilie watu wako Bwana, na ukatende makuu Bwana, na uwabarikie watu wako. Nuru yako iangaze maisha yao, giza na liondoke machoni pao, vifungo na viondoke sasa. Yesu, watue hiyo mizigo mizito inayowalemea na waacha mikononi mwako watu hawa. Nami nashukuru kwa kuwa umenisikia, nashukuru kwa sababu umetenda, nashukuru kwa sababu umewabariki na kuinua maisha ya watoto wako, na hatima ya kanisa letu El-Shaddai Temple ni njema sana kutokea hapa kwa utukufu wa jina lako Yesu. Tunakushukuru, tunakubariki, tunakuinua. Pokea utukufu na heshima. Haleluya! Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.